Shinyanga oye!
Oye!
Na mkimalizia na ile nyingine sio dhambi. CCM oye!
Oye!
Nashukuru na marafiki zangu nao wamejibu. Msingi wa uchaguzi wa serikali za mtaa katika kuzungumza niki amplify, msingi wake unatokana na katiba ibara ya 145 na 146 wa ugatuzi wa madaraka, kurudisha madaraka kwa wananchi na kuwa na mfumo wa juu wa usimamizi wa mamlaka ya nchi. Lakini ibara ya 146 inatambua uwepo wa serikali, tawala za mikoa na serikali za mitaa, na ikatungiwa sheria mwaka 2007 ambayo inahusiana na tawala za mikoa na serikali za mitaa. Nini kazi yake na msingi wake? Ni kwa sababu tulitaka na tulitengeneza mfumo wa nchi kutoa hoja, matamanio, matarajio ya wananchi yatoke kuanzia chini kwenda juu, sio utawala wa kutoa oda kutoka juu kuja chini. Na ndio msingi wake, na ndio maana ukiangalia Chama cha Mapinduzi kimelipa uzito sana jambo hili la uwepo wa serikali za mitaa na chaguzi zake kusimamiwa na kuratibiwa kwa utaratibu huo. Ndio nilikuwa nasema hoja hapo kwamba kuna mmoja amezungumza kwamba mfumo wa vyama vingi vya siasa ulivyokuja ndio ulichangamisha nchi. Tamwambia la hasha. Uchaguzi wa mfumo wa vyama vingi vya siasa, mwanzo kabisa uchaguzi wa kwanza ulifanyika mwaka 1958 hata kabla ya uhuru, na tulikuwa na mfumo wa vyama vingi na vyama vingi viliingia kushindana, lakini CCM katika viti vya ubunge au uwakilishi kati ya 30 kilishinda 28. Na mwaka 1960 kabla ya uhuru vivyo hivyo kupitia vyama vilivyokuwepo TANU. Mtakumbuka kuwa kuna vyama vingi wakati huo, Afro Shirazi Party kuwa kuna TANU, kuna All Muslim National ilikuwa inaitwa All Muslim National Union. Kulikuwa kuna vyama kama United Party, Tanganyika Party ambayo UTP, lakini pia kuna vyama vingi Zanzibar and Pemba People's Party, vyote vilikuwepo. Kwa hiyo mfumo wa vyama vingi si kwamba hatukuwahi kuwa nao, pia tulikuwa nao, isipokuwa ukitafsiri kuanzia mwaka 61 ndipo hapo utakuja kuona, lakini bado pia tulikuwa navyo, kwa sababu nakumbuka kuanza kwa TANU kulitokana na muunganiko wa chama kilichokuwepo wakati huo, nakumbuka African National Afro Shirazi Party pamoja na TANU vikaungana na tukapata CCM. Kwa hiyo vilikuwepo. Ndio maana nataka kusema tusahihishe, kuna maeneo ambayo mimi nikizungumza kama chama tawala, chama cha wananchi, maana yake ni kwamba lazima kuna mambo ambayo tuyaweke sawa ili tusipeleke rekodi vibaya, kwa sababu vipindi hivi vinakaa muda. Sasa kwa msingi huo tunazo sheria. Ukienda kwenye umuhimu wa kuchagua viongozi, katiba yetu ibara ya 3 inasema Tanzania ni nchi ambayo ni nchi inayofuata misingi ya kidemokrasia na mfumo wa vyama vingi vya siasa na haifungamani na dini yoyote. Ibara ya 5 ya katiba inasema kila mwananchi anayo haki ya kuchagua ama kuchaguliwa. Sasa ukienda ibara ya 21(2) inaeleza kuhusiana na msingi wa ushiriki wa wananchi. Kila mwananchi ana haki ya kushiriki katika utawala wa nchi ya uongozi moja kwa moja ama kupitia wawakilishi. Sasa mfumo wa kupitia wawakilishi ndio huu wa kuanzia local government. Wananchi wanapewa nafasi ya kuchagua viongozi, kwanza waadilifu, wanaoaminika, tatu ambao wanakerwa na changamoto za Watanzania, lakini pia walio tayari kuitumikia nchi yao kwa kufuata sheria, taratibu na kanuni, ili waweze kusimamia masuala ya ulinzi na usalama, masuala ya afya, maendeleo na kila kitu kwenye maeneo yao mahalia. Kwa hapa Shinyanga tuna mitaa 55, lakini pia tuna vijiji zaidi ya 17 na vitongoji 84. Chama cha Mapinduzi tumeweka kote uongozi kila eneo, na katika maeneo vitongoji tayari tuna ushindi wa zaidi ya asilimia 40, asilimia karibia 80, kwa sababu maeneo ya vitongoji wenzetu hawako. Sasa hauwezi kuwa na chama ambacho hakiwezi kuwafikia wananchi wote, lakini ukija kwenye vijiji vivyo hivyo kuna maeneo ambayo tayari sisi tumeshashinda kwa sababu hakuna, tunasubiri kura ndio na hapana. Sasa hiyo ndio unaweza ukaona historia ilianzia mwaka 58 ya TANU kushinda vizuri. Tulishinda viti 28 kati ya 30. Mwaka 60 TANU ilishinda viti katika viti vya bunge ilishinda viti 70 kati ya 72. Sasa unaweza ukaona kwamba msingi wa kushinda wa CCM ni wa muda mrefu. Lakini pia ukienda sasa kwenye nini hizi kata na vitongoji na vijiji ambavyo nimevieleza, Ni kwa nini tunasema viongozi wagombea wetu ni bora? Cha kwanza, wamepitia mchakato sahihi wa kupimwa na wananchi na kupimwa na wanachama kwamba ndio wenye vigezo vinavyostahili. Kwanza, wenye sifa za kielimu. Pili, wanazo sifa za maadili na utumishi uliotukuka. Wengi wetu wamekuwa na majukumu aidha ndani ya chama au nje ya chama au uongozi wa serikalini. Kwa hiyo wameonyesha kwa utumishi wao uliotukuka kabla ya kupewa nafasi hizi, walifanya vizuri. Lakini vivyo hivyo katika mitaa ambayo wengine wanarudia kuomba tena ridhaa, ni kwamba katika hiyo mitaa wananchi wote kwa maoni yaliyofanyika na tafiti za Chama cha Mapinduzi ziliona wagombea wetu wa CCM hawana eneo wanalotiliwa shaka, na hivyo tukawapitisha kwenye maeneo ambayo tuliona wananchi wametuambia kwamba huyu ana dosari kadhaa, hakuweza kupitishwa na chama hata kama alishinda kura za maoni, ili tuwapelekee wananchi watu wale ambao wana uwezo wa kuwatumikia. Sasa katika maeneo hayo, kwa nini tunasema sisi tunaenda kushinda kwa kishindo? Ni kwa sababu katika sekta ya afya, elimu, miundombinu, mambo ya barabara, maji, ukiangalia kwenye maeneo ya masoko, mikopo ya wanawake na vijana, lakini pia walengwa wa TASAFU, TANESCO kwenye masuala ya umeme, ya nishati, pamoja na kilimo na shughuli za kijamii, CCM tumeongoza baada ya kuwa na ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka 2020 25. Maana yake ni kwamba tumeendelea kuitekeleza kwa sababu ndio ulikuwa mkataba wetu wa kukubaliana. Na bahati nzuri namshukuru sana Mheshimiwa Ruhende ameeleza kama jinsi ilivyokuwa vyama vingine vina ilani Chadema na nini miaka 2020. Nashangaa ACT Wazalendo kwamba wana ilani katikati ya miaka mitano. Sasa sijui mwaka 2020 walikuwa wapi kama wao wametengeneza leo ilani. Lakini pia imesikitisha kwamba ilani ndiyo tunaiona hapa anayo yeye leo, wananchi hawaijui na sisi wote kwenye ukumbi huu hatuijui. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba chama kinachojipambanua ni kile ambacho kinaendelea kuwa na ilani ile ile toka mwaka 2020. Uchaguzi mkuu ulikuwa mwaka 2020 na unaenda mpaka 25. Sasa huwezi kubadilika hapo katikati. Sasa wakiwa na wataka kuchukua dola, tutakuwa na wasiwasi wanaweza kuwa wanabadilisha mambo hapo katikati, kwa sababu tunafahamu walichokisema 2020 na leo wamekuja kubadilika hapa, kaleta kitu kipya. Kwa hiyo hilo wananchi muwe nalo tahadhari, kwa sababu ni jambo la hatari mtu kubadilika na kutokutabirika. CCM inatabirika, ilani yake ni ile ile. Tumeendelea kuboresha. Mmeona katika eneo la Shinyanga, katika maeneo ya masoko tumeboresha, tumejenga masoko. Sasa nikitaji kutaja, kwa sababu nazungumza kwa ujumla, tumefanya maboresho hayo hata kwenye maeneo ya mitaa ambayo inatengeneza kata mbalimbali tumefanya maboresho. Masoko mnafahamu pale Ngokolo tumeboresha kwa zaidi ya milioni 500, tumejenga kule Ibinzamata kuna soko kwa zaidi ya milioni 600. Tunaendelea kuainisha maeneo yote ya masoko nayo pia iweze kufanyiwa uboreshaji, ikiwa ni pamoja na minada, kuweza kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma ambazo zinastahili. Kwenye sekta ya afya, mimi pamoja na wenye viti hawa, kwa sababu mnafahamu uongozi ni chain. Hata ukiangalia leo Simba ambao ni timu bingwa, wakivaa jezi zinafanana, na ndio maana unaona wanakuwa timu bingwa. Lakini vile vile Yanga, timu ambao wanapata magoli, ingawa walipata ajali pale Tabora ya nyuki, lakini unaona kwamba wakivaa jezi zao wanavaa zinazofanana. Sasa ndiyo maana ya hapa kwamba mbele yangu mimi yuko Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano, anafuata Katambi hapo, mbunge wa Shinyanga, anakuja diwani wa kata yoyote unayoifahamu kati ya hizi 17, wanakuja wenye viti wa mitaa, vitongoji na vijiji na wajumbe. Sisi gurudumu la maendeleo linaanzia hapo kwenye sekta ya afya. Nini tumefanya kwenye maeneo mbalimbali? Tumeweza kufungua zahanati mbalimbali. Nikizitaja kwa sababu ya muda, majina itakuwa changamoto kidogo, lakini niwaeleze kwenye kata zetu tumeainisha maeneo ya zahanati, zipo zilizojengwa, zipo zinazoendelea na ujenzi, na yapo ambayo maeneo tumeyateua kwa ajili ya kuboresha sekta ya afya. Na mnaweza kuona ni mashahidi, zaidi ya zahanati 6 katika kipindi hiki cha 2025 tumeweza kuzifungua kwenye kata mbalimbali, na tunaendelea kwa sababu ni jambo endelevu, na kwenye mwaka wa fedha huu jambo lipo. Lakini hivyo hivyo vituo vya afya, tumeleta vituo vya afya. Kwa mfano kwa ukanda wa Shinyanga kwenye ile tarafa tayari tumeweka kituo cha afya kule kupunguza msongamano uliokuwa Kambarage, ambao nayo pia tumeiboresha sana. Tunaweka ukuta pale, lakini pia tumeweka vifaa vya kisasa ikiwemo x-ray na vifaa vinginevyo. Hospitali ya Negezi kule ya rufaa Nayo pia inafanya kazi na iko vizuri. Tumebakiza jambo la barabara ile ya Ndala Masekelo kwenda mpaka hospitali yetu ya Nyegezi na kwenda mpaka Mwawaza. Mheshimiwa Makamu wa Rais alikuja hapa baada ya kueleza hiyo shida kwa rais aliyetutangulia Dr. John Pombe Magufuli. Dr. Samia, mama wa kazi iendelee, ameliendeleza na alimtuma hapa makamu wa rais akaja hospitali ya Nyegezi na akasema kwamba barabara hii itaingia katika mpango wa bajeti. Tunatarajia mwaka huu bajeti ya 25 mwaka 24 25 iweze kuangaliwa na kutengeneza. Lakini pia katika sekta nyingine ukiangalia, ukiacha hiyo afya, naeleza kwa haraka tu ambalo tumefanya. Na ukienda kwenye sekta nyingine ya maji tulipata bilioni 156 na tayari mmekuwa mashahidi kwenye maeneo ambayo kata mbalimbali ambazo wenye viti wangu hawa wanatoka wamechagiza maendeleo. Mtandao wa maji umepita karibia kila maeneo. Tumebakiza kilomita chache sana ambazo zitawafikia watu mtandao. Kwa wale wananchi ambao hawana uwezo wa kuvuta maji, maji yapo tayari, mtandao upo. Akitaka kuvuta maji anaweza kwa gharama yake akavuta. Lakini kwenye maeneo ambayo tumeona kwamba wananchi labda uwezo wao wa kiuchumi ni mdogo, lakini anaweza kupata fedha ya kununua, tumeweka DP kwa maana ya points ambazo watu wanaweza wakachukua maji kwa kulipia gharama kidogo za uendeshaji, na maeneo mengine tunaangalia kulingana na kaya tunatoa maji kupitia. Kwa mtandao umeenda kwenye kata zote 17 kwenye maeneo kadhaa ambayo yapo mengine ambayo hatujaweza kuyafikisha, lakini kwa sababu ya muda na masuala ya budget. Lakini vivyo hivyo ukiacha swala hilo, ipo mikopo ya wanawake. Niwaambie wananchi wa Shinyanga, wapeni kura ndugu zangu wenye viti hawa kwenye mitaa yenu, vitongoji na vijiji, pamoja na wajumbe. Kuna mpango mzuri sana unaosimamiwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi ya uwezeshaji wananchi kiuchumi kupitia mikopo ya wanawake. Safari hii ninavyozungumza, jana nilikuwa na mkurugenzi na tumeangalia, na kwenye kamati yetu ya fedha tumekaa, tunaenda kutoa mikopo ya milioni 500 kwa ajili ya wananchi wa Shinyanga. Mfuko wa maendeleo ya vijana ukiacha kwamba unaenda nchi nzima, kuna milioni 19 ambazo zitakuja kwa ajili ya mfuko wa maendeleo ya vijana. Hatua ya awali mmeona tulishatoa shilingi milioni tulishatoa pikipiki zaidi ya 34 kwa vijana. Tulishatoa miradi mbalimbali ya vijana ambao tumewasaidia kwenye kata mbalimbali, miradi zaidi ya 36 inawanufaisha wananchi zaidi ya 400 wakina mama kwenye kata mbalimbali. Na sasa tunakuja awamu nyingine ambayo itawasaidia kina mama kuweza kujiwezesha kiuchumi. Huko mpango pia wa uwezeshaji wananchi kiuchumi chini ya ofisi ya Waziri Mkuu unaosimamiwa na Benki Isa, ambao kwenye mpango huu wenye viti hawa tumewaambia watakapopewa nafasi, na mimi nina uhakika kwamba wananchi wa Shinyanga wanaelewa kasi yetu, wakiwapa ridhaa watawaorozesha wakina mama kutoka maeneo mbalimbali ili kuweza kuangalia utaratibu wa kuwaratibu, kuwa na vikundi na kuwakopesha, kwa sababu kwa mwaka wa fedha uliopita tayari tulikwisha kutoa kupitia Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye mfuko wa uwezeshaji wananchi kiuchumi kwa Tanzania nzima imetolewa shilingi trilioni 2.8, na hii fedha shilingi trilioni 2.8 imewanufaisha wananchi Tanzania nzima milioni 24. Mmeona mikopo kwenye michezo, mmeona mikopo ya fedha inatolewa kwa vijana, mmeona mafedha ambayo yanatolewa katika uhamasishaji. Kwenye masuala ya ajira vivyo hivyo, kumekuwa na msisitizo. Kwa hapa Shinyanga tunao vijana 51, hata sasa hivi nilikuwa napata taarifa hapa, tumewachukua kupitia TAESA na wenye viti hawa walileta majina ya hao vijana kutoka kwenye mitaa mbalimbali, na tunatarajia awamu nyingine kupitia Chama cha Mapinduzi wanachukuliwa vijana kwa ajili ya kwenda kupata mafunzo, ambapo wanaenda TAESA na sasa hivi wameshaanza kugawiwa kwenye halmashauri mbalimbali, na ni Watanzania wote bila kujali vyama vya siasa, kwa sababu Chama cha Mapinduzi ni baba wa wote, hata hao wengine tunawalea hao marafiki zangu hao. Kwa hiyo wameenda hao vijana, lakini awamu ya mwaka wa jana, mwaka wa fedha 2023/24 nilikuja hapa na kupitia wenye viti hawa tulipata orodha ya vijana 500 walienda kupata mafunzo VETA ya kuwakuza ujuzi na kuwatengenezea mazingira ya kuajirika. Kuna mradi wa SGR tumepeleka vijana pale wa Kitanzania kupitia wenye viti wa mitaa, kwa sababu hawa ndio walikuwa wakiwaandikia barua za kwenda kupata ajira. Lakini vivyo hivyo awamu ya pili tuliwachukua vijana 300 wakaenda chuo pale cha utalii kiko hapa mnakifahamu, na penyewe vijana 300 wamegraduate kutoka kwenye kata zetu mbalimbali za hapa Shinyanga. Hii ni kwa sababu CCM inaguswa na changamoto wanazozigusa zinazowagusa vijana. Lakini pia Tumeanza kwenye kutanua wigo wa ajira kwa kufungua uwekezaji kwenye maeneo mbalimbali. Sekta binafsi tumeikuza ili ajira ziweze kupatikana. Watakuja hapa ndugu zangu watani hao watakuja kukwambia Tanzania haitoi ajira, ajira hamna na nini. Mfano tuliupata kwa majirani zetu Kenya, wamekuja kujifunza kwetu. Kuna nchi tatu zimekuja ofisi ya waziri mkuu pale kujifunza namna ambavyo tumeweza sisi kupambana na changamoto ya ajira. Najua ajira zitapatikana za serikali. Kuanzia serikali tumetoa ajira zaidi ya 647,000 kuanzia mwaka wa fedha wa mwaka 2022, 23 na 23 24, na sasa tumekuja kwenye awamu hii tunataka kutoa tena ajira nyingine kwenye sekta ya afya, elimu, lakini pia sekta ya huduma za jamii kwa maana ya maafisa maendeleo ya jamii. Kwenye kilimo tunaenda kutoa ajira 2,000 kwa maafisa ugani watagawiwa nchi nzima. Hii ndiyo Chama cha Mapinduzi kupitia wenye viti hawa, lakini pia madiwani pamoja na mbunge na Mheshimiwa Rais mwenyewe. Na pia na ndio haya niliyasema, chama cha utawala ukikiita hapa kipe masaa 5, kwa sababu tumefanya mengi na majibu tunayo, na hoja tunayo, na dhamira za kuwasaidia wananchi tunayo, na nia tunayo, na nguvu tunazo.
Tumesaliwa dakika moja.
Ndio maana unaona wenye viti wangu hapa, mjipigieni makofi muone jinsi mlivyo na uwezo. Mambo ni mengi, muda mchache. Sasa nikimalizia, kwa sababu mambo sijamaliza, hii ndio ilikuwa la ngapi? La 4. Sasa na ninayo mambo 15 hapa. Sasa sijui itakuwaje, lakini nikubaliane sasa na nyinyi kwamba mtakubaliana na hoja yangu kwamba nilipaswa kuzungumza wa mwisho ili niweze kutibu majeraha. Lakini pia kuna eneo jingine ambalo nilieleze, lilizungumzwa na ndugu yangu la kuhusu wagombea kuenguliwa. Wagombea kuenguliwa ni mchakato wa kisheria, ni mchakato wa kiuchaguzi, ni masuala ya sheria, ni masuala ya sifa na vigezo vya wagombea. Na ndiyo maana tulivyoona wengine wamekosa sifa na tukasema sisi hatuogopi kushindana, hatuwezi kuweka mpira kwa pani. Katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Nchimbi akajitokeza akaomba rai kwa serikali kwamba tunaomba muwaruhusu watani wetu wa jadi waingie tu hivyo hivyo na leo tuliruhusu waingie wote, lakini umeona kwenye vitongoji na vijiji hawapo. Tumeruhusu. Kwa hiyo hamna jambo la kuenguliwa katika jimbo la Shinyanga, halipo, isipokuwa kama wao waliweka mtu ambaye mpaka atumie miwani kusoma, labda na miwani haipo, maanake nasema asiyejua kusoma na kuandika. Lakini jambo ni hilo, kwa sababu wanaenda kuhudumia wananchi, lazima waandikie barua na kadhalika. Lakini kuna jambo jingine ambalo lilizungumzwa, alizungumzia kuhusu swala la ajira, nimekwishaeleza, lakini pia CCM imeleta umaskini, afya sio na nini. Hilo jambo nalo pia si kweli, kwa sababu mmeona wenyewe kwenye haya tunayoyaeleza. Hamna chama chochote ambacho kimekuja kikaeleza hapa hata kilijenga. Sijagusa hata miundombinu ya barabara. Sisi tumejenga hapa madaraja na wenye viti wangu hawa, makaravati, tumejenga barabara za moram, tumeweka kiwango cha changalawe, kuna maeneo tumejenga mitaro huko Kambarage alikokuwa na kusema hii Ngokolo yenyewe tumetanua mitaro hapa, tumeongeza minara ya simu, tumefanya miundombinu yote hii. Ukiangalia kwenye madaraja pale Iweliangula kwenda Chamagua milioni 438, milioni 428, tumejenga Uzogore na maeneo mengine.
Asante sana. Asante sana.
Kwa hiyo kwa kuzungumza kwa ujumla kwenye miradi ya barabara na umeme ni fedha nyingi sana ambazo serikali ya Dr.
Asante.
Samia Suluhu Hassan kupitia mbunge mimi hapa Katambi, madiwani na wenye viti wa mitaa, vitongoji na vijiji, kazi kubwa sana wameifanya na tutaendelea kuifanya.
Asante sana.
Wananchi, naomba muendelee kutupa imani Chama cha Mapinduzi. Shinyanga mmeiona ni mpya na sasa tuko tayari kuweza kufanya kazi. Nipeni tena hii nguvu, ndiyo miguu ya kusimamia mimi na Dr. Samia Suluhu Hassan tulete maendeleo. Unajua mheshimiwa, nikimalizia ni jambo la ajabu, ukienda mji wa mtu unakuta pale anakuaga anaenda mashineni, na mwingine umeenda kwake umekuta anasonga ugali, ukaanza kumsindikiza anaenda mashineni. Unaweza ukaenda ukakuta umeme umekatika mkalala na njaa. Kwa hiyo mimi nashauri kwamba kaa na yule anayesonga ugali ili ule. CCM iko tayari na inasonga ugali wa maendeleo. Karibuni CCM, tupeni kura za ndio. Asante.
Asante sana. Asante sana mheshimiwa kwa maelezo mazuri kwa niaba ya wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Tutaangalia utaratibu wa kuruhusu maswali, lakini niweke sawa tu hapo kwamba wasemaji, wazungumzaji wakuu hawaulizi maswali, wao wanawasilisha kilichomo ndani ya vyama vyao. Ndio maana nilikuwa namtoa wasiwasi mheshimiwa, lakini wenzetu kwa wanaweza wanauliza maswali, lakini hatuzuii pia sasa baada ya wasilisho wazungumzaji wakuu kuuliza swali kwa upande mwingine, hatuzuii. Na kabla sijaruhusu maswali kutoka kwa Wajumbe ambao wako katika mdahalo huu, nina maswali kama mawili. Swali la kwanza kwa mzungumzaji kutoka Chama cha Mapinduzi, ameelezea miradi na mipango ya maendeleo, lakini pia mipango ya uwezeshaji kiuchumi wananchi. Je, ina uhusiano gani na wananchi kuwachagua wagombea wa Chama cha Mapinduzi katika nafasi hizi za chini? Swali langu hilo la kwanza. La pili, ujibu.
Jambo ndio. Okay, sawa. Niulize la pili pia.
La pili, wagombea wa chama chako wameshiriki chaguzi zote za serikali za mitaa, na tunatambua kwamba eneo kubwa la nchi ikiwemo manispaa ya Shinyanga limeongozwa na wenyeviti wa vijiji, mitaa na vitongoji kutoka Chama cha Mapinduzi. Lakini kero zinazowakabili wananchi na zile ambazo wanalalamikia bado ni zile zile, na baadhi yao wamekuwa wakilalamikiwa kwa kutotekeleza vizuri wajibu wao. Je, ni kipi ambacho kitawafanya wananchi waendelee kuwaamini wagombea kutoka Chama cha Mapinduzi na kuwachagua tena wakati kero ambazo wanazizungumzia ni zile zile? Karibu.
Ungefafanua swali, ukisema kero ni zile zile unanifanya niote, kwa sababu sisi hatuzijui, na zile zilizopo tunazifanyia kazi na nyingine tumezitatua, nyingine ziko kwenye hatua ya utatuaji. Kwa hiyo nitaka nizijue hizo kero zile zile ni zipi ili niweze kujibu kwa ufasaha.
Bado kuna changamoto za barabara za mitaa hazipitiki, lakini bado kuna migogoro ya ardhi ambayo baadhi inatajwa kwamba imesababishwa na viongozi wa serikali za mitaa.
Kama ipi? Barabara ya mitaa. Barabara ya mtaa upi?
Lakini pia bado viongozi wengi wa serikali za mitaa si wabunifu katika kusaidia kuongeza kipato cha mamlaka za mtaa. Kwa mfano, unakuta saa nyingine hawana ofisi, wanategemea ofisi za kupanga, unaona. Lakini wao kama wangekuwa wabunifu, pengine labda wangezungumza na wanamtaa, kwa sababu ofisi ya serikali ya mtaa ni ya mtaa, wakashirikiana namna ya kufanya. Na changamoto nyingine ambazo ziko katika ngazi ya chini, labda hilo nalizungumziaje?
Ningependa barabara kwa sababu tuende na specific, si ndio? Unaweza kusema changamoto ya barabara ni nchi nzima, lakini sasa specific kwa hapa jimboni wapi?
Nazungumzia katika eneo la kwetu la manispaa ya Shinyanga.
Wapi? Barabara ipi?
Ukienda katika mtaa wa Ndembezi bado kuna barabara nyingi ambazo hazipitiki, hasa wakati wa msimu huu wa mvua.
Ndembezi. Ndembezi.
Na baadhi ya mitaa bado, baadhi ya mitaa siwezi kubainisha kwa sababu sina takwimu sahihi hapa, lakini changamoto hiyo ipo na ninadhani kuna wawakilishi hapa wanaweza wakazungumza jambo hilo pia.
Mtaa. Okay, sawa. Mgogoro wa ardhi, mgogoro wa ardhi. Sawa, mgogoro wa ardhi. Mgogoro wa ardhi wa wapi?
Na kuna baadhi ya migogoro ya ardhi, kuna sehemu baadhi ya wenyeviti wa vijiji wa mitaa wamewahi kutuhumiwa kwamba wamechangia migogoro hiyo.
Nitajie eneo ili iwe rahisi kukujibu.
Mtaa wa Ndembezi pia ndio.
Ndembezi.
Mwadui
Mwadui.
Butengwa na Butengwa
Utengwa
Mwadui wa ule mama wa mahakamani.
ya Rose Salamba, na bado mwenyekiti ameshirikiana na mkurugenzi kuuza eneo la kituo cha afya
na Butengwa.
Butengwa ndio kabisa.
Butengwa ndo tumechoka
Na maeneo ya mageuzi hakuna barabara za moram.
Na hata uwasilishaji haukufika.
Ndio hayo tutakiwa tuje tuyaongee hapa.
Na uuzwaji wa maeneo ya wazi yote.
Ndio hayo tunayoongea.
Na nadhani inatosha, maswali inatosha.
Sawa, sawa.
bado.
Tunalenga kujenga. Asante.
Nimetaka kuwa specific ili tuwe, nimetaka kuwa specific ili nikujibu kwa ufasaha.
Tutaruhusu haya najibu ya kwangu mawili. Tutaruhusu.
Maana hakuna tu kusema kwa ujumla na kwa kuvumisha. La kwanza, kuhusu miradi pamoja na uwezeshaji wananchi kiuchumi, mahusiano yake moja kwa moja. Wananchi wanakaa kwenye kaya. Kaya na kaya ndio inaunda kitongoji au kijiji. Ukizijumlisha kaya na kaya kwa ujumla, vijiji na vijiji, vitongoji na vitongoji vinaunda kijiji. Kijiji na kijiji kinaunda kata, uongo, kwenye maeneo kadhaa. Lakini vivyo hivyo kijiji na kijiji kama vimefutwa, ni eneo la mjini, kutakuwa mtaa. Mtaa na mtaa unaunda kata. Sasa hakuna namna yoyote ya kukwepa, kwa sababu kero na changamoto za miradi ambayo kimsingi ni ya huduma za wananchi, wananchi wako huko chini, na ndio msingi wa kuwachagua hawa. Huduma zozote ambazo tumepeleka kule chini, manake zinawagusa wao. Lakini pia uwezeshaji wananchi kiuchumi kwenye maeneo yetu, tumefanya tathmini, tumefanya sensa, tumebaini maeneo yenye kaya zilizo na uwezo, kaya zilizo na changamoto za kiuchumi, Tumeanza kuziweka kwenye mpango wa TASAF, lakini pia kuratibu utaratibu wa kuweza kuwasaidia kuwapa uwezesho ili waweze kujikimu na kujisaidia kwenye kupata manufaa. Lakini jambo jingine pia ambalo lipo ni kwamba kwenye maeneo nasema kero ambazo ni zile zile. Kuna kero za muda mrefu nakubali. Kwa mfano kuna maeneo ambayo ni ya kihistoria, migogoro ya ardhi kwenye maeneo ambayo yalihitaji uwepo wa timu maalum. Kwa mfano mgogoro uliopo upande wa Old Shinyanga na Kizumbi na maeneo mengine ambayo ameyataja. Hii kwa mfano balozi yule Salamba ni kesi iliyokuwa ya mahakamani. Mama huyu alichukua ile ardhi na akalipia na ana hati nayo, lakini kwa sababu hakuiendeleza kwa muda mrefu, wananchi wakaenda kujenga kwenye eneo lile. Na kwa sababu pia uainishaji wa mipaka kwenye hayo maeneo ulikuwa na changamoto, mama amekuja kuingia mahakamani akashinda ile kesi, ikakatiwa rufaa, na sisi tukaanza kuwasaidia wananchi pia kwa namna ya kuweza kuhakikisha haki zao zinapatikana, kwa sababu kuna watu tayari wamechukua miliki kwenye yale maeneo. Na yule mama, kama ingekuwa serikali hii haijali maslahi ya wananchi, ingeshafanya maamuzi juu ya jambo hilo. Lakini jambo hilo lina sura zote mbili, za kisheria na kiutawala, na bado linaendelea. Kwa maana hiyo hata kulizungumza hapa kimsingi, kwa sababu lina msingi wa kisheria na kesi, si vema sana kwa mujibu wa sheria, lakini ninasema jambo hilo linatatuliwa, wala mtu asitake kutaka sifa za kisiasa pale kuonekana atakuwa solution. Serikali tunayo sisi na mihimili iko upande wa serikali, na jambo hili linafanyiwa kazi kwa mujibu wa sheria. Na wala sio la kulizungumzia hapa kwa sababu lina msingi wa kuwa mahakama, ili tusiingize chombo chetu kwenye shida, lakini pia wananchi kuingiza kwenye shida. Na sisi wamekuja, orodha yote ninayo, iko pale Chama cha Mapinduzi na ofisi ya mbunge, tunaendelea kushughulika nao. Na mama yule nimeshamuita, amekaa na viongozi wakuu, lakini pia mimi mwenyewe nilikutana naye, tunaangalia win-win situation ya haki za wananchi ziweze kulindwa. Kwenye eneo la jeshi tayari kupitia Wizara ya Ulinzi nimekaa na Mama Stergomena Tax na wameunda task force ya upande wa jeshi ili kuja kuainisha mipaka na kuangalia wakati wa ugawaji wa maeneo hayo ya jeshi, kwa sababu ni jambo la ulinzi na usalama pia. Ili jeshi hatulioni maana yake sasa hivi kwa sababu tuna amani, lakini ikitokea shida mtaona kwenye nchi nyingine jinsi jeshi lilivyo la muhimu. Lakini kumbukeni jeshini pia walioko kule ni watoto wetu, shangazi zetu, wajomba zetu na nini, lakini pia nao wapo kwa ajili ya maslahi ya nchi. Sasa lazima wa strike balance, wananchi nao pia kwenye eneo ambalo ni maeneo yao ni ya muhimu, kama ni haki yao lazima wapewe. Wana wajibu wa kutumia ardhi ile kwa ajili ya kilimo, wanapaswa kutumia ardhi ile kwa kuendeleza maisha yao, aidha iwe ujenzi au vinginevyo vyovyote. Hatuwezi kuruhusu dhulma, hatuwezi hata siku moja kama Chama cha Mapinduzi, na mimi mbunge wao Katambi tahakikisha kwamba maamuzi hayo yanafanyika. Kwa hiyo timu hiyo ya wataalamu iliyoundwa, na kwa upande wa halmashauri hapa sisi tayari tumeshapata wataalamu wetu wanaenda kuainisha. Tunachukua pia na wazee wanaojua historia na wazawa wa maeneo hayo ili watusaidie kwenye kufanya uamuzi ambao utakuwa sahihi. Kwa hiyo mambo mengine yako kwenye pipeline ya utekelezaji, na ndio maana mnaweza mkasema. Kwa hiyo kama mlikuwa mnategemea kupatia kura kushinda hapo, msiwadanganye wananchi. Nadhani hili jambo liko kwenye hatua nzuri na litatatuliwa na serikali hii kwa sababu ina mapenzi ya dhati na sisi. Kwa hiyo wewe ukichaguliwa, hata kama ukiwa mwenyekiti wa mtaa lakini wa chama kile, ndugu yangu, rafiki yangu, sioni hiyo nguvu yako ya kufanya kazi peke yako. Kwa sababu kama utakuwa against na mbunge, uko against na wenyeviti hawa na diwani, mle halmashauri hauna mwakilishi, bungeni hauna mwakilishi, sasa unatoboaje hapo ndugu yangu?
Asante, asante sana. Asante, nitaruhusu maswali mawili kutoka huko nyuma, lakini niombe maswali yajielekeze katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Msimulize mbunge maswali yanayohusiana na nafasi yake ya ubunge. Ipo siku atakuja kuzungumzia hayo, kwa sababu unaweza mkaanza tena kumuuliza daraja la tunayoyauliza ni muunganiko kati ya Chama cha Mapinduzi na uchaguzi wa serikali za mitaa.
Labda ni nani la mwisho?
Kwa hiyo niombe hayo.
La mwisho
Kwa hiyo kama kwa vile yeye ana nafasi nyingine ya ubunge, ndio maana na watu wanatamani sana, lakini tutaangalia muda mwingine. Naomba yajikite kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa.
moderator, la mwisho mheshimiwa moderator, labda ili tuende vizuri.
Nitoe nafasi kwa dada pale.
Ndembezi. Ndembezi hakuna sehemu ambayo ilikuwa na changamoto ya barabara kama Ndembezi. Wenye viti hawa na wajumbe wa serikali za mitaa wametusaidia sana kuainisha maeneo hayo, na tumetengeneza madaraja mengi kuliko wakati mwingine wowote. Tumeunganisha na kufungua mabarabara mpaka kule kwenda Bushora. Kuna daraja za milioni 420 iko pale.
Kuna daraja milioni 100 tumeziweka mpaka huku mtaa wa nani kule alipokuwa nani huyu Fufuji, inaitwaje ile? Milioni 200 madaraja.
Basi asante mheshimiwa.
Tumeweka karavati, tumeweka kiwango cha moram. Bahati mbaya tunaweza tukasema kila baraka huja na balaa. Mvua zimenyesha, nyie wote mashahidi, tuliweka moram. Mvua zimenyesha, zimeiosha, kwa sababu bajeti ya rami itafikia hatua hiyo. Sasa tunarudi tena kwa mpango maalum, nimeongea na waziri wa TAMISEMI, tunaenda tena kurudishia barabara zile zote ambazo zina changamoto na mtaona greda linafanya kazi.
Asante mheshimiwa. Niruhusu swali kutoka kwa dada pale mwenye t-shirt ya rangi nyekundu. Swali moja ambalo linajielekeza zaidi kwenye kile tunachokijadili.
Swali langu linaenda kwa Mheshimiwa mbunge.
Jina majina yako.
Wewe, majina yangu naitwa Beriada Clemens Kiberiti, natokea Majengo Mapya. Mheshimiwa mbunge, wewe ni mbunge wa jimbo na si mbunge wa chama. Swali langu linakuja kwamba ukiwa kama mbunge wa jimbo ukushiriki kukemea hivi vitu ambavyo vimetendeka sasa kwa kuenguliwa kwa wagombea katika jimbo la mkoa wa Shinyanga, na tumeenguliwa wengi tu mpaka sasa, lakini wewe ulikaa kimya ukuweza kukemea. Ina maana kwamba wewe mbunge wa jimbo ulibariki kitu hiki na maovu haya yaendelee, kwa sababu kwamba
Na naomba swali lijikite kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa, hasa kumuuliza ni kwa nini wagombea, kwa nini Chama cha Mapinduzi kichaguliwe ama wagombea wa Chama cha Mapinduzi wachaguliwe katika nafasi za mwenyekiti wa mtaa. Tumesema yale mengine yana nafasi yake, tujikite kwenye hoja.
ndio
Kwa hiyo maswali yetu tuyaelekeze katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Kuna mamlaka nyingine zimefanya. Sasa ukimuuliza mbunge swali hili hawezi kulijibu kwa sababu yeye hajawaingua.
niko sahihi.
Kwa hiyo naomba swali lijikite kwenye uchaguzi ambao unakuja tafadhali.
Swali langu liko kwamba yeye ni mbunge wa jimbo.
Na usimuulize kama mbunge, muulize kama mwakilishi wa wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Samahani, mnielewe vizuri katika mwongozo wetu kwamba wamekuja kwa nafasi. Atakapokuja wa Chadema usimuulize kama mwenyekiti, kama mwakilishi anayewasemea wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo maswali yajikite na kujielekeza katika kuchechemsha ama kutaka kufahamu ni kwa namna gani wamejipanga katika kuhakikisha kwamba wanarudi au kama kuna changamoto huko. Kwa hiyo mambo mengine tuwe makini sana kwenye maswali.
Na sawa.
Swali lako sasa.
Swali langu liko hivi. Yuko mbele hapo kwa kuwaombea wenye viti wake kula tena ili tuwape ridhaa ya kwenda kuendelea uwenyekiti. Lakini bado kuna changamoto ambazo zipo hasa kwa mtaa wa Majengo Mapya, na wao ndio walikuwa wakiongoza serikali za mitaa, wote ni Chama cha Mapinduzi. Sawa? Kuna kituo cha polisi ambacho kimewekwa ni toka mwaka 2004 mpaka sasa hakijakamilika. Lakini swali langu jingine kwamba anasema kwamba ametengeneza miundombinu kata ya Ngokolo. Si kweli, kwa sababu kata ya Ngokolo barabara korofi ni nyingi sana, lakini pia barabara hizi wanapozijenga wanazijenga mitaro kwa kutumia kujenga mawe. Mitaro inaporomoka na ikujengwa kwa kiwango. Kwa hiyo swali langu liko hivi, mmejipangaje kwenda kutatua kero za wananchi ambazo bado nyinyi ndio mlikuwa mnazibeba na kuendeleza kero ndani ya mkoa wetu wa Shinyanga kupitia wenyekiti wa serikali za mtaa, kupitia Chama cha Mapinduzi?
Swali sasa kupitia wenye viti wa serikali za mitaa. Swali la kwanza, swali la pili peleka kwa mzee pale, hajazungumza. Maswali yajielekeze kwenye uchaguzi, sio vitu vingine.
Nimemsikia msemaji mwakilishi wa CCM. Simuulizi swali kama mbunge, namuuliza swali kama mwakilishi kuhusu serikali za mitaa, na akizungumza kata ya Ndembezi, maana mimi nakaa Ndembezi, mtaa wa Butengo, na tuna kero takriban zaidi ya miaka 12, ikiwemo na ya mwisho hii urasimishaji haukufanyika wakati pointi ilikuwa imefika hapa. Mbunge yupo, wenye viti wapo, na hao wenye viti ndio wameshindwa kufanya hivi. Na juzi tu walikuwa wakifanya mkutano pale kwenye lile bonde ambalo mto huu haupitiki, ambao wameshaambiwa zaidi ya miaka 10. Haswa langu, Mtaa wote wa Butengwa wote hauna barabara hata moja, na wenye viti tulionao waliokuwepo wamemaliza, wana miaka sasa huwa 10. Anatuambiaje sisi kuhusu wagombea wake aliwaweka katika mtaa wetu huu kwamba watakwenda maliza kero wakati wao ndio walikuwa madarakani, na saizi mvua ikinyesha yeye apiti na gari.
Basi maswali mawili, asante. Ni maswali mawili tu, baadaye tutaweka utaratibu mwingine. Basi nitoe nafasi kwa mwakilishi wa wagombea wa Chama cha Mapinduzi kujibu maswali. Karibu sana kwa kujibu maswali.
Asante sana kwa, naomba kujibu maswali hayo. Kwanza nifurahi kwamba ni maswali mazuri sana kwa sababu mtanisaidia wananchi kuweza kujua mpango na utekelezaji wa CCM kupitia wenyeviti wetu wa mitaa na wajumbe wao, jinsi ambavyo serikali imeendelea kuwajibika. La kwanza nianze na hili la polisi Majengo Mapya. Kile kituo cha polisi Majengo Mapya pale mpango upo na tunaangalia vipaumbele. Kwa upande ule pale wa kituo cha polisi, ni muhimu kuwa na kituo cha polisi, lakini kama huduma za ulinzi na usalama zinaweza zikapatikana kirahisi pale ni kurahisisha zaidi, lakini huduma kwa sasa zinapatikana. Kwa tuliangalia katika namna ya kuweza kuona kipi ambacho ni cha muhimu zaidi. Wakati tunaenda kwenye kuangalia kuweka priority ya ujenzi wa kituo cha polisi na hitajio la shule kwenye shule ambazo tumezikuta zikiwa zimejaa, kwa mfano pale Ngokoro kulikuwa kuna changamoto kubwa sana ya wanafunzi, ile Ngokoro sekondari wanafunzi wamejaa pale, wamefanya nini? Hatua haikuwa tu kuweka madarasa, kwa sababu hata kuongeza madarasa haikutusaidia bado. Tulienda kwenye hatua ya kufanya andiko maalum la kuomba, na wenye viti hao walipendekeza, wakatafuta eneo tukajenga sekondari nyingine mpya. Na sekondari hii ilikuwa ijengwe kwenye eneo la Ngokoro, lakini kwa sababu ya ardhi kukosekana, huwezi ukaenda kutoa ardhi ya wananchi tena kwa gharama kubwa. Kwa hiyo tukaisogeza Butengwa ambapo ni jirani zaidi na nini na Ngokoro, kwamba wanafunzi wanaweza wakasoma pale. Kwa hiyo hili swala la kituo cha polisi na pamoja na maeneo mengine, kuna zahanati ambazo hatujamalizia, liko kwa pamoja kwenye mpango wa kuweza kufanya ukamilishaji kwenye mwaka wa fedha ujao. Kwa hiyo hili lipo. Lakini la pili ni umezungumza, japo kwamba swali limepanguliwa, lakini niliseme tu kwa faida yako, mbunge hawajibiki kwenye mchakato wa kiuchaguzi ndani ya vyama au kwenye uchaguzi wa serikali. Na mimi pia ni mgombea kwenye wakati wangu unapofika. Kwa hiyo hakuna sehemu yoyote ambapo ninawajibika isipokuwa kwenye masuala ya haki. Tunapoona mambo hayajaenda sawa, si lazima unione nimeitisha vyombo vya habari. Chama chetu kina utaratibu, tulifikisha malalamiko hayo kwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Nchimbi, na akaliona umuhimu huo kwenye maeneo mengi ya majimbo, na Dr. Nchimbi alitoka na tamko la chama kwenye kile chama ambacho natoka mimi cha CCM kwamba hata wa upinzani aliyenguliwa kwa namna yoyote ile warudisheni wote waweze kugombea. Na hilo tamko nalifahamu lipo na lilifanyika hivyo. Kwa hiyo wakati mwingine anaweza akafanya kiongozi ambao hawakurudishwa ni wale ilielezwa wale makosa madogo madogo, udhaifu mdogo mdogo wa mtu kakosea jina, ilikuwa paswa kuweka I, anaitwa Ramadhani, mwisho kaweka I.
Hawajarudishwa.
Yale makosa madogo madogo, dosari, lakini sio dosari za uraia, sio dosari labda za changamoto nyingine ambazo zinaenda kugusa criminality kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi. Nakumbuka sheria hii tumeitunga wote kama wananchi, za vigezo na sifa za wagombea. Ni swala la sisi wote, wabunge wa vyama vyote walikuwemo, NRA wawakilishi wao, au kwenye kutoa maoni kama kuwa na mwakilishi bungeni, Chadema, CCM na kadhalika. Kwa hiyo kishatungwa kuwa sheria ni ya kwetu sisi sote, sio ya mtu mmoja. Kwa hiyo lawama haiwezi kwenda kwa Chama cha Mapinduzi, isipokuwa ni mchakato wa kisheria, na msimamizi mkuu wa uchaguzi mwanasheria amefafanua vizuri zaidi hapa mwanzoni, sitaki kurudia lile. Kwa hiyo kwa namna yote ile sihusiki, isipokuwa niliona umuhimu huo wa kumweleza katibu mkuu, na walitoa huo msamaha kwa wale ambao hawajafanya makosa ya wazi zaidi. Kwa mfano mtu hatambuliki kabisa uraia wake, unamwekaje? Kwa hiyo hayo mengine yalikuwa ni ya kwao kisheria, lakini pia kuna haki ya kukata rufaa kwenye mamlaka husika.
Asante mheshimiwa, tuendelee na swali linalofuata.
La mwisho ni kuhusu Butengwa. Butengwa iko kata ya Ndembezi, uongo kweli? Ameondoka aliyeuliza swali.
Mimi maana nitakuwa na swala la B la nyongeza. Endelea.
Ni sahihi sio sahihi?
Iko Butengwa, iko Ndembezi.
Ehe. Sasa hii Butengwa, ndugu zangu, tuwe wa kweli.
Hii Butengo huko Ndembezi ndio tuna machinjio. Tumetengeneza ile barabara yote kwa kiwango cha mora. Hii Ndembezi anayoiongelea kwenye daraja la Rogers pale, tena wa Chadema huyo Rogers wa kwenu. Tumeliita daraja la Rogers. Tumejenga pale daraja dogo kwa kuweka karavati. Hiyo Butengo anayoizungumzia, ukiingilia hapa kuna daraja gani hapa? Kuingia kanisa, kuna kanisa moja hapa la yule mchungaji nani Machimu. Inaitwa nani? Mchungaji Machimu.
Kanisa la EAGT.
AGT. Ukipita hiyo barabara kwenda mpaka kwenye shule yetu kule ya sekondari, pale tumeweka kwa kiwango cha moram na tumeweka karabati mbili. Ukienda tena pia kule Butengo ambapo anasema hakuna chochote, miundombinu mibovu, tumeweka madaraja mawili. Na naomba mzee, inawezekana Shinyanga hujakuwepo siku nyingi, uende pale utakuta kuna daraja kubwa moja linalounganisha kata ya Mwamalili na Ndembezi, na hilo daraja liko Butengo, thamani yake shilingi milioni 418. Ukirudi nyuma kidogo huku uje uende shule ya wasichana ambao Dr. Samia amekuletea pale kupitia wenye viti hao kwa kupendekeza eneo au wenye viti wetu wa mtaa, tumewaleteeni shule kule ya bilioni 4 imejengwa na wanafunzi wanasoma pale, na juzi nilipeleka kompyuta mzee, nitaenda kutembeza baada ya hapa. Lakini vivyo hivyo tumepeleka shule ya sekondari ambako na penyewe tumeweka barabara na ni kiwango cha moram. Kwenye maeneo ambayo hayapitiki kwa sasa ni hizi mvua ambazo zimekuja zimeharibu. Sehemu ukijenga kwa moram, mvua ule ustahimilivu wake barabara haunaweza usiwepo. Kwa hiyo ina maana tunaendelea tena na tuna mpango wa fedha. Mwaka wa fedha uliopita, na wakumbuka kipindi hicho kina Mheshimiwa Ntobi wakiwa mlikuwa mnapata fedha za barabara za jimbo karibia milioni 300. Awamu ya pili mimi nimepata milioni 500 na nimeenda tena ombi nikapata bilioni 1, na sasa kwenye bajeti yetu ya barabara ni bilioni 1.5. Tunasubiri kuweza kuhakikisha kwamba maeneo hayo yakiainishwa yote yaliyokorofi tuweze kuweka madaraja. Tumefungua barabara ya Odi Shinyanga kwenda mpaka Mwawaza. Tumefungua barabara za nyingi tu ukiziangalia, ukiangalia hapa Ndala Masekelo kwenda Machinjioni, Ndala yenyewe ile mnakumbuka daraja pale lilikuwa lina changamoto na tutalikuza lote kwa ujumla, tutaliunganisha pale. Tuliweka tu kivuko. Lakini pia kuna daraja jingine linalotoka kule Kambarage kwenda linatokeza mpaka kule kuunganisha Ndala na kwenda Mwawaza. Tunafungua barabara ya Odi Shinyanga unatokezea mpaka Mwawaza, na kote tumeweka thamani za fedha kwa kiwango mbalimbali. Haya yote hayawezi kufanyika bila mbunge kuwa na ushirikiano mzuri na wenye viti wake wa mitaa, vitongoji na vijiji ambao wako pale na ndio wenyeji na ndio wanaeleza changamoto na kero za wananchi.
Niwape nafasi basi ya kumuuliza.
Kwa hiyo hayo nilitaka nikueleze mzee, inaonekana kidogo.
Subiri kidogo.
Asante.